Amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Unayetenda ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Maliza.
Anasema hata walipowaita wazazi wake,
Anasema hata walipowaita wazazi wake, wazazi wake waliogopa, wakawauliza wazazi, wazazi wakasema sisi hatujui aliyemponya.
yule aliyepata kuona.
Sema amen. Sio kwamba alikuwa wajue, kwa najua waliogopa kutengwa.
Amen.
Kuna watu mko hapa kanisani mnaogopa kushiriki ibada kwa sababu mnaogopa kutengwa na familia zenu. Uongo kweli? Mnafikiri kama mtazikwa kaburi moja na wazazi wenu, afu mtachekwa. Maisha yakienda tofauti, mtaanza kucheka. Sema amen. Sema amen. Inawezekana kabisa dini ama dhehebu ulionalo ikawa akani yako, anakuzuilia baraka zako na Mungu, anakuzuilia imani yako na Mungu, anakuzuilia kutembea na Mungu, anakuzuilia kukaa na Mungu.
Jesus.
Imeniuma sana. Kuna mtumishi wa Mungu amepokonywa kanisa, amechunga miaka mingi, amefanya kazi kubwa, wamempokonya kanisa lake, wamepokonya gari, wamepokonya sijui nyumba yuko anakaa, pokonya vitu vyote, kana kwamba wao ndio walimwajiri yule mtumishi. Wamesahau ni Yesu alimwajiri. Ni Farisayo hii. Tusipoinena makanisani ni Farisayo, tutajaa mafarisayo hapa mpaka tukome. Tutazame pishi, unahubiri na tikisa kichwa fanya. Ni chawi. Mtumishi wa Mungu amefanya kazi ngumu, wanamwacha hivi hivi kama alivyo. Mbaya. Ina hukumu, nafikiri yenyewe haina dhambi. Ina vificho kweli kweli sirini. Mmesikia mchungaji askofu amejinyonga, mmesikia? Na vile ajinyonga hivi. Mtu ajinyonge hivi. Kuna mambo ya ajabu, kuna akina Akani ndani ya makanisa, kuna akina Akani ndani ya madhehebu, kuna akina Akani ndani ya dini.
Amen.
Tusipowakemea hao, Pentekoste haitaonekana.
Yes.
Tusipokemea hizo roho ndani ya makanisa, tutafuga majambazi ndani ya makanisa. Unahubiri unasema hapo mchungaji amekosea, itakiwa nene hivi, tumwekee kikao baadaye. Kuna mikitu ya ajabu inayosema tumwekee vikao, ni mizinzi. Lina baa mbili, lina baa tatu, lina baa nne, lina baa tano na magrosari, limekaa kanisani tu. Alafu kuna mtumishi anakuambia kuuza pombe sio dhambi. Ole wenu. Ole wenu, mimi mtume naliishi neno. Mwambie mwenzako ole wako. Eti kuuza sigara sio dhambi. Tena unirekodi vizuri mtumishi hapo. Hapo hapo nirekodi vizuri. Eti kuuza pombe sio dhambi. Kwa sababu anayekunywa sio wewe. Eti kuuza sigara sio kosa. Anayevuta sio wewe. Maana hata kujiuza mili maana yake sio dhambi, si ndio? Inabidi tuwahubiri madhabahuni, tuwahubiri watu kwamba mwage mnajiuza ili upate hela. Eti hela, unatafuta hela, ni hela, na kama ni hela maana wote basi mkajiuze, mvae vimini, muende kwenye nani yale makasino ya kujiuza, mjiuze mpate hela. Sema nani? Injili zilizochoka hizi ni kazi sana. Injili hii imechoka hii. Tena iruke hivi hivi ilivyo. Sinaongea na mtu. Yaani sichelewe, ikiwezekana hata baadaye iruke. Yaani eti kuuza pombe sio dhambi. Inawezekana naye anauza pombe. Kabisa kabisa. Eti kuuza sigara sio dhambi. Kuna biashara za kichawi. Kuna biashara za shetani. Soma Biblia. Inasema hakuna tena anunuae. Hakuna tena anunu.
Kazini huko ili tupate hela. Nipe ile ile yenyewe ile tuwauzie. Eti sio dhambi. Tusipokemea watumishi wa Mungu hatutafika. Kuna watu wanatumikia Mungu. Mimi sijui na utumishi. Inaweza kuwa ni mtumishi lakini amekengeuka. Sema amen. Mimi mtu akianza tofauti na neno nitakemea. Ni upuzi usiokuwa kawaida. Tena ni uliumbukeni.
Yes.
Kuuza pombe sio dhambi. Na kutembea uchi sio dhambi. Maana kuiba sio dhambi. Na kununua vitu vya uwizi sio dhambi. Kununua vitu vya uwizi sio dhambi. Unachonga dili wewe kalete pale TV uniuzie. Sio dhambi. Maana yake kujiuza sio dhambi. Sio maana yake? Muwe makini nyakati za mwisho hizi. Nasema muwe makini nyakati za mwisho hizi. Tusipokemea hizi roho zitaendelea kutembea makanisani, ushuhuda utakuwepo.
Yes.
Hebu imagine leo mpo hapa, brother hapa ameenda kufungua bar.
Amina.
Ana makreti ya bia, anauza pombe, ameajiri pale, anaingiza hela. Binti hapa ana kasino ka malaya, sema amen. Amevaa vichupi viko humu, wanajidengua, wanapeleka huku na huku, maisha yanaendelea. Huyu brother hapa naye amefungua masigara. Anasema sigara bei chini, bei ya chini. Mimi nauza bei ndogo 100 100, huko 500, mimi 100 100 ili apate hela. Mlokole. Hivi kanisa tunalipeleka wapi kanisa? Kanisa tunalipeleka wapi? Lazima Akani ndani ya kanisa aondoke.
Yes.
Sema Akani kanisani toka.
Akani kanisani
Sema na kuondoa.
na kuondoa.
Ifike hatua maakani katikati yetu wanatuharibia uhusiano wetu na Mungu. Hivi imagine mambo kama hayo tukianza kuaminisha waumini, sema amen, kwamba kuuza pombe sio dhambi, sio maana yake? Na tunataka kanisa la namna gani? Jamani, tuongee mimi na nyinyi. Tunataka kanisa la namna gani? Eti Yesu alitengeneza divai. Hivi Yesu alitengeneza divai kwani ni pombe? Ilikuwa ni aina ya kitu ambacho hakina kileo ndani.
Amen.
Hakina kileo ndani. Alafu tunatumia kwenye imani. Kutokana na tamaduni zao. Na ndio maana yule ambaye alivamiwa na majambazi alipookota yule Msamaria alimmiminia nini? Mvinyo. Akafanyaje? Kwenye kidonda chake. Ilikuwa ni mojawapo ya tiba kwa tamaduni zao. Hatuwezi kuleta tamaduni ndani ya kanisa.
Yes.
Kanisa. Leo tukisema turuhusu vitu kama hivyo makanisani, kanisa tunaliangusha, tunaliangamiza. Ndio maana kanisa leo Roho Mtakatifu hayupo. Yaani Roho Mtakatifu wa fujo, sio Roho Mtakatifu yule mtakatifu, yaani yule wa fujo. Kuna roho wa fujo. Unakuta kajitu kamenena. Kesho kama kusini. Kesho kutukana. Baadaye huko kutukana. Anakwambia nimesha kanisa ni tena. Wewe sio kana kwa lugha wewe. Sio wewe kuna kwa lugha wewe. Roho huyu kuna maana kwa lugha kwa kusaidia. Kwani kuleta makando kando ndani ya kanisa. Makando kando ndani ya kazi ya Mungu. Sema nakataa makando kando ndani ya kanisa. Sema nakataa.
Nakataa.
Hatuwezi kuvumilia wakina Akani waendelee kuropana uwepo wa Mungu.
Jesus.
Haiwezekani. Eti kwa sababu za pombe anatajirika, sigara zina hela, basi lazima tufanye biashara za sigara. Mbona madawa ya kulevya na hela? Kwa hiyo tukauza madawa ya kulevya kabisa. Si ana hela madawa ya kulevya.
Mwe makini na watu ambao wamejiingiza kwenye kazi ya Mungu ambao wamepotoka. Mwe makini na message. Mkiniona siku naanza kusupport vitu vya kipuuzi, mniombee, mpige magoti. Tena mniombee sana, mgalegale sana. Tena mmwambie Yesu, Erick amepotoka. Mnitaje, msiseme baba, mseme Erick amepotoka. Amepotoka Erick, amepotoka. Amemsaidie, msamehe. Support upuuzi ndani ya kazi ya Mungu.
Mimi nahubiri neno.
Yes.
Neno linasema nini? Linanielekeza nini? Linanitaka niweje?
Tutasapoti ukahaba ndani ya kazi ya Mungu. Ndio wale nakwambia ushoga ni haki sawa. Umeona tunakwenda? Si umeona kuna imani zimeibuka ushoga ni haki sawa? Eti ushoga ni haki sawa. Hivi kwa akili ya kawaida watumishi wa Mungu wamejaa, wanafungamanisha ndoa, mijamaa yote midume, kengine kamenyoa vile kanafanya hivi wanaume. Jamani, hii mbingu tunapeleka wapi kanisa la Bwana? Wapi tunalipeleka? Ndio baadaye inaanza sasa mambo ya ajabu kama haya. Si umesema haki sawa? Wanaume ndani ya nyumba wana kubadilisha matumizi. Na wanawake ndani wanabadilisha matumizi. Kwani si umesema haki sawa? Tuozeshe wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Hivi vitu tusipovikemea ni hatari. Tena mimi ningekuwa ndo Mungu, mimi ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ningesema potelea mbali hata uhusiano wa mataifa sitaki, mimi nchi yangu nataka inyoke.
Amen.
Ningekuta kijamaa kinajiuza, ningekuta kibinti kinajiuza, nikucharaza viboko mpaka kikome.
Amina.
Na mchapa hadi mwendo wa nyumbani kwake. Ni viatu nyumbani kwake. Kuna vitu vingine tukinyamaza kimya ni hatari.
Jamii inaharibika, kanisa linapotea.
Kanisa ambalo lilikuta mama zangu hawa sio ile la leo. Ili sio lenyewe. Kanisa la mara ya kwanza waliokuwa wako ndani ya makanisa walikuwa wastaarabu, walikuwa wanyenyekevu, walikuwa wacha Mungu, walikuwa wapole, walikuwa waungwana, walikuwa wana nidhamu, walikuwa na upendo, walikuwa yani walikuwa wapole. Akisema nimeokoka kweli nimeokoka. Hivi vitu ambavyo tunaviingiza ndani ya kanisa hivi, kuuza pombe sio dhambi, sigara sio, weka sigara dukani kwako. Hivyo umepotea njia. Kawafundishe huko ulikotoka wauze sigara. Ai, mimi hapa ni madhabahu, ni nyumba ya Erick hii, ni shalom shalom, sema amen. Naongea na familia yangu. Kama mtu sio mwanafamilia inawezekana simuhusu, sema amen. Huko serikali inaingiza kipato, ni huko serikali inaingiza kipato. Inaingiza fedha, ni huko inaingiza fedha. Inapata kodi, ni huko inapata kodi, lakini sio ndani ya kanisa.
Yes.
Sio ndani ya kanisa.
Yes.
Lazima kanisa liheshimiwe.